Kwa sababu alikuwa na wanawake tano. Ya, sijui mumeelewa kwa nini imesema ni malaya. Alikuwa na wanaume, sorry. Alikuwa na wanaume tano na hata wa sita hakuwa wake. Huyo si malaya. Huyo alikuwa malaya. Lakini Yesu akaonelea, nitamnenea huyu malaya. Ni kwa sababu kuwa na mwanaume wa kwanza, wa pili, wa 10, anaonekana kabisa amefika mwisho na amechoka, amechokezwa na wao.
Amen.
Akaonelea huyo tu ndiye atanenea, kwa sababu ndiye ako na sikio la kusikia, akifikiria hata Yesu ni mwanaume mwingine.
Hallelujah.
Na wakati ule alimnenea, naye aliweza kumjibu kulingana na vile Yesu alikuwa anamwambia.
Amen.
Alimjibu akasema ya kwamba ati wewe hauna kitu mkononi, utachota maji na nini? Wayahudi na Wasamaria hakuna wakati wanaweza kuwa kitu kimoja.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka kusema ya kwamba ni mimi na wewe, mtu wa Mungu, tuweze kujua ya kwamba maisha yetu na maisha yetu haiwezekani bila mwongozo wa Bwana.
Hallelujah.
Maisha ya yule mwanamke haingewezekana bila mwongozo wa Bwana.
Amen.
Bwana akamuongoza kulingana na vile aliona kunavyo, hakuna, yani kunafaa. Akamuongoza na akamwelekeza na akamfikisha mahali pale aliona kabisa kunafaa.
Amen.
Na yule mwanamke akaweza kusimama vyema. Akawa na nguvu na uwezo wa kuweza kutenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Kwa sababu alibadilisha moyo wake. Kwa sababu gani? Alikuwa anamuomba yule Mungu hamuelewi. Watu wengi wanaomba Mungu yule hawaelewi ni nani. Mungu yule hawezi wafungua njia. Mungu yule hawezi fungua milango. Mungu yule hawezi jionyeshana. Mungu yule hawezi tenda kazi. Huyo ndio wanaomba kila wakati. Huyo ndio wanazungumzia kila wakati. Na ndio wakati mwingi wanajiuliza ya kwamba itakuwa namna gani, kwa sababu maisha yangu imefika mwisho, nimefika mwisho. Watu wengi wamefika mwisho kwa sababu hawajui Mungu wanaoomba ni Mungu gani. Watu wengi wamefika mwisho kwa sababu wanaomba Mungu mwenye hawezi fungua mlango ama hawezi watazama. Hata kama wao ni watoto wake. Yes, hana njia na hana mahali pa kukanyanga. Ndio aweze akawasaidie.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Sasa naomba tuweze kufikiria mahali tulipo. Fikiria unaomba Mungu gani? Fikiria ni nani unayeabudu. Fikiria ni nani unayeenda kila Sunday, kila fellowship kwenda kuinua. Unaenda kuinua nani? Mwanamke alikuwa anaenda, mwanamke kisimani alikuwa anaenda kuinua Mungu yule, miungu. Kwa sababu Yesu alimtoa katika huyo miungu. Yesu alimtoa katika hiyo shinda. Yesu alimtoa katika hiyo kitu tunaiita kutoelewa. Kutoelewa.
Amen.
Watu wengi hawaelewi ni nani wanayeomba, lakini kwa sababu ya udanganyifu wa mioyo yao wanafikiria wanamuomba Bwana. Kwa sababu ya udanganyifu wa mioyo yao wanafikiria wanamuinua yeye. Kwa sababu ya udanganyifu ya mioyo yao wanafikiri yeye ndiye Mungu. Yule wanayeinamia na wanaomba. Yule ya mambo mengi, hata mimi nilikuwa hapo kwa wakati fulani. Ule sikuwa ninaelewa ni Mungu gani ninayeomba.
Hallelujah.
Mpaka wakati ule kubali kuongozwa katika haki kupitia neno la Bwana.
Amen.
Na kutoka wakati huo nilikataa mambo yale yote watu wananena kutoka midomoni mwao. Nikasema kama jambo lolote lile nitakao kuwa nikifanya halitakuwa limetoka kwa neno, sitakubali maneno ya wanadamu. Sikutakubali kinywa tupu bila neno la Bwana.
Amen.
Na kutoka hapo nikakutana na Mungu Na nguvu zake zikawa juu yangu.
Amen.
Na Bwana akaanza kuninenea. Mtu alikuwa asikii sauti ya Bwana, na nilikuwa ninafikiria ninasikia sauti. Na watu wengi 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 wanafikiria wanasikia sauti ya Bwana. Kumbe si sauti ya Bwana, ni mioyo yao, ni miili yao, ni mawazo yao, tamaa zao ndio zinawanenea. Na ndio unaona unasema, "Mungu aliniambia, Mungu amenisaidia," halafu unaona kuna mwanguko. Kwa nini umeanguka na ni Mungu anasema? Kwani Mungu anaghairi jambo lolote lile amesema litakuwa? No, no, no. Mungu hajawahi fanya kitu kama hiyo. Mungu akiambia Abraham, "Abraham, nataka uende mahali pale nitakapokuonyesha." Hata wakati Abrahamu alianguka na akarudi Misri, Mungu hakumwachilia.
Amen.
Alifanya muujiza na Mungu na Abraham akaweza kurudi na mkewe hata kama alikuwa amempeana.
Amen.
Kwa sababu Mungu haghairi kwa jambo lolote lile amehakikisha atalifanya.
Amen.
Watu wa Mungu na huko nje mnaponisikiliza, naomba jambo moja, fikiria, tafakari sana ndani ya moyo wako.
Amen.
Waomba Mungu unayemjua ama waomba Mungu usiyemjua?
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ulisoma mstari wa 19?
19.
Soma.
Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũthuri ũyũ, nĩ ndona wĩ mũnabii." 20 Rĩu rĩ, maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma gĩkĩ, na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu nokuo andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra. 21 Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka mũtakahoyagĩra Ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ kana o Jerusalemu. Inyuĩ 22, inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amu rĩ, ũhonokio nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi. 23 No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga Ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga.
Tukiangalia hiyo mistari kutoka 22, kutoka mahali tulianza, tunaona ya kwamba huyu mwanamke hawakuwa naomba Mungu wa ukweli. Kwa sababu kwa nini 22 wanaambiwa ye worship ye no, not what we know that we worship for salvation is of the Jews. Nanyi mnaabudu msichokijua. Mnaabudu msichokijua. Ni makanisa gani ama wangapi? Ni kama makanisa ngapi? Ni watu wangapi wameokoka wanaabudu kama huyu mwanamke? Kitu yenye wasiokijua. Mungu mwenye wasiyemjua. Tutafakari sana ndio tuweze kujua ya kwamba ni Mungu mgani huyu tunayeomba na hatumjui.
Amen.
Si pengine mimi na wewe tuko katika kategori ya wale hawajui ni nani wanapoomba. Ni juu yangu na juu yako. Jiulize tu na Mungu atakusaidia.
Yes.
Nyinyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amen.
Ati kwa sababu wokovu utatoka kwa Wayahudi. Alafu 23, but the hour cometh and now is when the true worshippers shall worship the Father in the spirit and in truth. Kwa hivyo hawakuwa wanaomba Bwana katika roho. Ati akasema wakati unakuja, na wakati ule ni lazima, wakati utakapokuja, wakati huo watu watamuomba kwa roho na kweli.
Amen.
Roho na kweli ni nini? Roho na kweli ni neno la Bwana. Roho na kweli, pasipo neno la Bwana hakuna ukweli. Katika kitabu ya John 17:17 inasema ya kwamba ati watakase na neno, neno lako ndio kweli.
Amen.
Watakase na neno, na neno lako ndio kweli. Yesu Kristo akakuja kwa yule Mwanamke ndio aweze kumtakasa na neno, kwa sababu neno lake ndio kweli. Hebu soma Kiswahili nisikie. Oh, John 17 17.
John 17.
Nafikiria umefungua.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli.
Amen.
Watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akakuja kwa yule mwanamke kwa sababu hakuwa ametakaswa na kweli, hakuwa ametakaswa na neno, hakuwa ametakaswa na ukweli wa Bwana. Bwana Yesu akakuja akamtakasa yule mwanamke na neno. Neno lile Biblia inasema ya kwamba ndiyo kweli.
Amen.
Na wewe unahitajika kujua ya kwamba tuache kuuliza maswali ndani ya mioyo yetu, ati kwa nini tuko vile tulivyo? Kwa nini niko na wanaume, ati nimepitia kwa wanaume kadhaa, nimepitia kwa wanawake kadhaa, na sijaona mmoja wa kuita bibi, na sijaona mmoja wa kutulia. Kwa nini niko katika dhiki? Kwa nini niko na katika fear ama uoga? Kwa nini nyumba yangu inafungwa kila mwezi? Kwa nini napitia mateso kama haya? Mtu wa Mungu, omba Mungu akutakase na neno, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana ndiyo kweli na ndiyo linaweza kututakasa, ndio tuweze kukubalika mbele za Bwana, na ndio tuweze kuandamana na Bwana katika kweli yake. Kweli ya Bwana ni neno, sio kitu kingine chochote.
Amen.
Hata ukijaribu kuomba maombi gani, haitakutakasa.
Amen.
Hata uwe ujaribu kufanya nini, sisemi watu wasiombe, lakini kwanza takaswa, ndio hata wakati ukiomba utaomba na kweli.
Hallelujah.
Watu wengi wanaomba, yani wanaomba kitu chenye hawaelewi ni nini wanaomba. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao na ndani ya akili zao hakuna neno.
Amen.
Neno la Bwana ndiyo kweli, na hilo ndio litaweza kufungua njia ndio watu wa Mungu waweze kupokea.
Amen.
Act 17. Act 17:22. Act 17. Soma.
Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa nyinyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Endelea, endelea, endelea.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye nyinyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Oh, hallelujah.
Amen.
Yes. Kiingereza inasema ya kwamba then Paul stood in the midst of the Mars Hill and said, "You men of Athens, perceive that in all things you are too superstitious." Yes. Twende 23. For as I passed by and beheld your devotions, I found an altar with these inscriptions: To the unknown God, whom therefore he ignorantly worship him, declare I unto you. Kikuyu.
Nake Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga atĩrĩ, athuri aya a Athene, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, nĩnguona atĩ mũtũire mũrũmagia mũno maũndũ ma ũndini. 23 Nĩgũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩrorangaga indo cianyu iria nyamũre cia kũhoywo, nĩndakĩonire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ, gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo. Atĩrĩrĩ, Kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtegũkĩmenya rĩ, nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo.
Haleluya.
Amen.
Ha, hey. Yes, tunaabudu Bwana yenyewe, tunamshukuru na kumuinua Bwana. Paulo anasema ya kwamba wakati nilikuja huku na nikazunguka hapa na pale makanisani mwenu, nilikuta nyinyi mnaabudu dini. Dini mmetilia maanani sana kuliko Mungu. Kwa hivyo hata yule Mungu alikuwa anafikiria wanaomba, Paulo akawakosoa, akawaambia nimeona imeandikwa kwa herufi kubwa ya kwamba mnachokiabudu hamkijui. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Ati kile mnachoabudu hamkielewi.
Yeah.
Ni Mungu yule hamumuelewi.
Yes.
Ndio mnainamia na mnaabudu.
Yeah.
Nani hebu nisiulize. Oh, haleluya.
Amen.
Nikiwekewa watoto wawili hapa, wangu na wa mwenzangu, hebu niambie, kama nikiambiwa nichukue wangu, nitachukua wa mwenyewe ama nitachukua wangu?
Wangu.
Yeah?
Tachukua wako.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ninamjua.
Yeah.
Ninamjua kwa sababu ni wangu. Sijui.
Yeah.
Ninamjua kwa sababu ni wangu na ndio nimemchukua.
Amen.
Wa mwenyewe mimi sitachukua.
Yeah.
Wakati Paul alienda pale, alikuta wao hawaabudu Mungu, yani Mungu yule wanaabudu hawamjui. Kwa hivyo mtu angepatiwa mtoto wake na wa mwenzake, angechukua wa mwenzake.
Amen.
Kwa sababu hawakuwa wanajua, hawakuwa na mwelekeo, hawakuwa wamefundishwa, hawakuwa wamesimamishwa, hawakuwa wayani chini ya mamlaka ya mtu wa Mungu anayeelewa. Haleluya.
Amen.
Walikuwa chini ya dini, na dini ndio ilikuwa inawaongoza.
Yeah.
Na wakati ule Yesu alifika pale, Paulo alifika pale, alikuta ni dini wanayoiabudu.
Amen.
Kama vile Yesu alikuta mwanamke yule alikuwa, mwanamke alikuta Yesu katika kisima. Yesu akaelewa na akajua huyu anaabudu Mungu yule hajui, kwa sababu ako na wanawake hao, ako na wanaume hao wote, lakini akuja katika nyumba ya Bwana kuchota maji. Haleluya.
Amen.
Na hasaidiwi kwa sababu ilikuwa inafaa vile tu anaenda katika hiyo nyumba ya Bwana ama kisima cha Yakobo kiweze kumpatia amani, utulivu na kimpatie vyote.
Amen.
But hakuna kitu kama hiyo huyo mwanamke alipewa.
Yeah.
Nao hawa wakati ule Paulo alienda kuingia katika makanisa ya Athene, kila kanisa, kila kanisa alikuwa akiabudu miungu mingine.
Yeah.
Kwa hivyo walikuwa wanaabudu miungu yenye hawajui ni miungu. Walikuwa wanaabudu miungu, lakini walikuwa wanadhani wanaabudu Bwana.
Amen.
Walikuwa wanadhani wanaabudu Mungu.
Yeah.
Lakini Paul kwa herufi kubwa ilikuwa imeandikwa tuabudu Mungu yule hatujui.
Yeah.
Oh, ineke gĩtũmi. Wakati ule wako chini, watu wako chini ya sheria, wanaabudu yule Mungu hawajui. Kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza wakati nisoma neno niliona ya kwamba sheria haikuja maishani mwangu ndio niweze kuifanya.
Yes.
Sheria ilikuja maishani mwangu ndio iweze kunielekeza na kuniambia ya kwamba umefanya dhambi.
Yeah.
Na nikijua nimefanya dhambi kwa sababu sheria imeniambia, nikugeuka mara moja niweze kumtazama mwana kondoo wa Mungu.
Yes.
Yeah.
Ndio nayo ile damu iko pale msalabani iweze kuniosha mimi.
Yeah.
Na kutazama mwana kondoo wa Mungu ni kufanya nini? Ni kujua mimi ni mwenye dhambi, ninarudi katika neno.
Yeah. Yeah.
Nalo neno linaosha, linaniosha.
Yes.
Lakini watu wanajua wamefanya dhambi, wanaelekea katika kutubu.
Yeah.
Yeah.
Ile dhambi wametubu, kila mara wanairudia.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu gani? Maombi haiwezi ondoa dhambi, lakini neno la Bwana na kuliamini na kuamini kazi ya Kristo Yesu msalabani,
Yeah.
Yeah.
ile alikuja kufanya hapa ulimwenguni, ukiamini tu dhambi zako zote zinaondolewa.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo tumesoma katika kitabu ya Hebrews ya kwamba ati nitaandika neno nitaweka neno langu Katika mioyo yao na ndani ya akili zao nitaliandika.
Amen.
Na wakati nitaweka na niandike, dhambi zao na uasi wao sitazikumbuka tena milele na milele.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu na ni mwenye haki. Na hakuna wakati atanena jambo hatalitimiza. Akisema sitakumbuka dhambi zako, ukweli kabisa hatazikumbuka.
Amen.
Amen.
Akikwambia wewe ni mwana wangu, hakuna kitu kitaweza ondoa hiyo jambo.
Amen.
Akisema wewe umebarikiwa kabisa, hata kama hauna duru kwa mfuko, wewe ni mbarikiwa.
Hallelujah.
Kaa kama mbarikiwa. Akisema nimekuponya, na hayo yote hauwezi toa mahali pengine, ila tu katika neno.
Amen. Amen.
Neno la Bwana ndio linenao hayo.
Hallelujah.
Na wakati unapoamini hilo neno, mapenzi ya Bwana inafanyika juu ya maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo wakati kama huu ni wakati wa kujua na kuelewa ya kwamba amani ya Bwana haipatikani katika mapenzi yetu, inapatikana kwake yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Na ndio Biblia inatuambia ya kwamba ati watu walimtafuta Bwana wakati ule walikutwa na shinda nyingi, wakati ule walipatana na mateso, ndio waligeuka kumtafuta Bwana na mioyo yao. Hiyo ni kitabu ya Isaya. Isaya, I think 16, 20, 26:16. Isaiah 26:16. Hebu toa tuone kama ni hiyo ama ni 16:26, lakini ni 26:16. Yes. Soma.
Isaya 26:16. Bwana, katika tabu zao walikuendea kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao.
Ate Bwana
Katika tabu zao walikwenda kwako.
Oh, Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, wakaomba maombi mengi
mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao.
Wakati adhabu yako ilikuwa juu yao.
Amen.
Wakati ule umekosa kumtafuta Bwana na jio ile inafaa, ghadhabu ya Bwana inajaa ndani ya moyo wako.
Amen.
Na sio Bwana anarekeza ile adhabu, kwa sababu neno linasema ya kwamba tukifanya mapenzi ya Bwana tutaweza kubarikiwa, tutaweza kuondokewa na laana.
Hallelujah.
Lakini tukikosa kufanya mapenzi ya Bwana, laana itakuwa juu yetu na hatutabarikiwa.
Amen.
Kwa hivyo sio setani wala Mungu, ni wewe mwenyewe. Laana inakuja juu yako, ghadhabu ya Bwana inakuja juu yako, kwa sababu wakati wowote tunakosa kuamini neno la Bwana, tunasikia ndani ya mioyo yetu hatuna amani.
Amen.
Na wakati ule neno la Bwana limekosa nafasi ndani yetu, kila mtu yeyote yule hana hiyo amani na ndio neno la Bwana, anakuwa na uoga kila wakati.
Hallelujah.
Kwa sababu ujasiri ndio uletao ushujaa. Tunaweza sema nini? Neno la Bwana ndio inaleta nguvu na ushujaa. Mtu anasikia kabisa, niko na nguvu, ninaweza simama, ninaweza nena, ninaweza tenda.
Amen.
Lakini wakati wowote neno la Bwana limeondoka ndani ya moyo wako, kile kinakuongoza ni Uoga, fear.
Fear.
Katika kitabu ya First John 3:21 inasema ya kwamba wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Bwana. Kwa hivyo wakati wote moyo unakuhukumu, moyo unakuuliza kwa nini umetenda haya, moyo unakuambia ya kwa yale yote unakuambia. Wakati wowote hauna ujasiri, uoga ndio unajaa. Hiyo 23 inasema ya kwamba 23 ikasema ya kwamba ati na chochote kile tutakapomuomba Bwana tutakipokea kwa sababu tumetimiza haki yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, sio Mungu anakataa kutupa, sio setani anachukua. Kile kitu tunafanya ni kutotimiza mapenzi ya Bwana, tunapoteza.
Amen.
Sijui kama tumeelewana. Watu tumeelewana?
Amen.
Manyumbani tumeelewana.
Amen.
Kazini tumeelewana.
Amen.
Ati si shetani na si Mungu. Wewe ndio unafanya ghadhabu ya Bwana iweze kukaa ndani ya moyo wako.
Hallelujah.
Na sio ghadhabu Mungu ameituma, lakini ni kwa sababu ya kutotimiza mapenzi yake.
Amen.
Tukikosa kutimiza mapenzi yake, uoga unaingia ndani. Hali zinaanza kudhoofika. Hali zinaanza kuharibika. Yaani tunazungukwa na hali kwa sababu ya kitu kidogo tu maishani mwetu.
Hallelujah.
Hebu soma hiyo Act 17:22 umesoma, naomba unisomee 23.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi,
Sorry. Wewe unaombaga Mungu gani? Kwa Mungu asiyejulikana wala ama yule anayejulikana? Yule anayejulikana ni yule anayetuongoza katika roho. Yule asiyejulikana ni mambo yale mtu anajitolea ndani ya moyo wake na maishani mwake, na kwa hekima yake na kwa ujuzi wake, anafikiria ni Mungu anayeomba. Soma 24.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Hapo inanifurahisha sana. Ati Mungu, Paulo akawaambia, nimekuja kumjulisha Mungu yule aliumba mbingu na nchi. Na huyo Mungu hakai katika nyumba zimejengwa na mikono ya wanadamu.
Amen.
Nyumba imejengwa na mkono wa mwanadamu ni nyumba gani? Ni nyumba moja tu ile nitakwambia. Oh, hallelujah.
Amen.
Nyumba yako. Oi, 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 oi.